وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulisimama siku mbili zilizopita kutokana na dharura ambazo zimejitokeza, tukasimama kwa sababu ya kupisha dharura hizo. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumekutana kwa mara nyingine tukiendelea kutafuta baraka na fadla za mwezi mtukufu wa Ramadhan kupitia maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunaendelea na Suratul Baqara. Tulisimama katika maelezo yanayosema walladhina hadu innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiin man amana minhum billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tulisimama katika aya hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaeleza wale waumini waliowaamini manabii na Mayahudi na Manasara na Sabiin. Tulisema as-sabiin ni taifa min al-yahudi au an-nasara, ni kundi hilo linalotokana na Mayahudi au Manasara. Allah tabaraka wa taala anasema katika hayo makundi yote, man amana billahi wal yawmil akhir, kuna wale ambao Wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanayoamini siku ya mwisho. Lakini pia miongoni mwao tulisema aya hii miongoni mwa wale waliobaki katika hao Mayahudi na Manasara alikuwemo Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam ambaye yeye alikuwa ni Myahudi aliyeslim na akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika Manasara tulikuwa na An-Najashi, Najashi ambaye na yeye alislim na kuingia katika Uislamu, na tulieleza nyuma huko kuhusu watu wawili hao. Leo tunaanza na aya nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun thumma tawallaytum min ba'di dhalik falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi as-sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wama khalfaha wa maw'izatan lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kutueleza habari za Mayahudi, habari za wana wa Israeli ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatoa katika makucha ya Firauni, akawafanyia mengi tu katika miujiza kama vile kupasuliwa bahari wakavuka, kuteremshiwa manna na salwa, kupasuliwa maji katika jiwe pale Altia. Lakini bado walifika pahala wakawa wanaendeleza ule ukaidi wao dhidi ya mtume wao Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala leo anatueleza tukio lingine ambalo linatokana na ule ule ukaidi wa Bani Israili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka wana wa Israeli baada ya kuletewa Taurati na Musa alayhi salatu wassalam, walitakiwa wasujudu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Muhammad Ali Sabuni anasema anna Allah Ta'ala ata Musa at-Taurata, Allah mtukufu alimpa Musa Taurati, wa amarahum bisujudi shukran lillah. Musa alayhi salam akawataka Bani Israil kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasujudu hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faabau min qabuli at-Taurah, Banu Israila wakakataa kuipokea Taurati. Farafa'a Allahu jabal at-Tur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaunyanyua mlima wa Tur.
Fawqa ru'usihim, akauweka juu ya vichwa vyao. Kaannahu sahabatun, kana kwamba ni kiwingu. Allah subhanahu wa ta'ala alipounyanyua mlima huu na kuwataka wana wa Israeli waichukue Taurati, ndipo hapa Mwenyezi Mungu anawakumbusha, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa. Wadhkur, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh akhadhna mithaqakum, pale tulipochukua kwenu nyinyi Mayahudi ahadi zenu. Wadhkur idh akhadhna mithaqakum, kumbuka ewe Muhammad pale tulipochukua ahadi zenu. Mithaq ni ahdi, mithaqakum ay ahdakum, pale tulipochukua ahadi zenu. Na ahadi yenyewe hapa ilikuwa ni kuyatekeleza matendo kwa mujibu wa Taurati, vile mafundisho, ay bil amal fi Taurati au bima fi Taurati, kuyafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Taurati, ndiyo ahadi yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala Mayahudi aliwapa Taurati na akawataka waifanyie kazi, wafanye amal kwa mujibu wa Taurati. Warafa'na fawqakum at-tur, na hali ya kuwa tumenyanyua. Warafa'na fawqakum at-tur, na hali ya kuwa tumeunyanyua juu yenu mlima. Na huu mlima ulinyanyuliwa kama tulivyosema baada ya Bani Israil kukataa kuifanyia kazi Taurati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaunyanyua mlima akauweka juu ya vichwa vyao. Kama wataendelea kukataa basi atawaporomoshea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema warafa'na fawqakum at-tur, hali ya kuwa tumeunyanyua juu yenu mlima. Khudhu ma atainakum, tukasema khudhu, chukueni, ma atainakum, yale tuliyowapa, biquwwatin, kwa ijtihadi, kwa juhudi kubwa, biquwa ay bijiddin wa ijtihad, kwa juhudi kubwa. Wadhkuru ma fihi, na yasomeni yale yaliyomo ndani ya Taurati. Wadhkuru ma fihi, na yasomeni, yakumbukeni yale yaliyomo ndani ya Taurati, la'allakum tattaqun, ili mupate kuuogopa moto au muweze kujikinga na maasi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha ndani ya aya hii namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa anawatakia kheri wana wa Israeli kwa kuwaletea Taurati, kitabu ambacho ndiyo muongozo, kitabu ambacho ndiyo dira yao katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, ili tuone kwamba imamu naye ameshiriki vipi katika tafsiri ya aya hii. Anasema wadhkur idh akhadhna mithaqakum ay ahdakum bil amali bima fi tawrat, kumbuka ewe Muhammad pale tulipochukua kwenu nyinyi ahdakum, mithaqakum ay ahdakum, ahadi zenu, bil amali bima fi taurati, kwa kuyafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Taurati. Waqad rafa'na fawqakum at-tur, na hali Aliyakuwa tumeunyakua juu yenu mlima, ay aljabal, iqtala'nahu min aslihi, mlima tulioung'oa, iqtala'nahu, tulioung'oa, min aslihi, tulioung'oa kutoka katika shina lake, alaikum, na tukauweka juu yenu, lamma abaitum qabulaha, pale mulipokataa kuipokea na kuikubali Taurati. Waqulna, na tukasema kuwaambieni, khudhu ma atainakum, chukueni kile tulichowapa, biquwatin ay bijiddin wa jitihad, kichukueni kwa juhudi kubwa, bijiddin wa jitihad, chukueni Taurati, ifanyieni kazi Taurati kwa juhudi iliyo kubwa. Wadhkuru ma fihi, na yakumbukeni yale yaliyomo ndani ya hiyo Taurati, bilamali bihi, kwa kuyafanyia kazi, la'allakum tattaqun, ili mupate kuogopa moto au maasi. Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii imekuja katika Qur'ani katika sehemu tatu. Kwanza imekuja katika aya hii ya 63 Al-Baqara, lakini pia ikaja katika aya ya 93 hiyo hiyo Al-Baqara, Allah aliposema wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa wasma'u qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihim al-'ijla bikufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii 93 Al-Baqara anatuonesha sababu ya Mayahudi kuikataa Taurati, kukataa kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Taurati. Nyuma kule tulieleza habari zao za kuabudia ndama wa ng'ombe. Kwa hiyo mapenzi yale ya ng'ombe yaliwapelekea wana wa Israeli waache kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia Taurati ambayo ndiyo muongozo na ndiyo dira iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala katika sura hii au aya hii ya 93 anasema wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni enyi wana wa Israeli tulipochukua kwenu ahadi, wa rafa'na fawqakum at-tur, na tukaunyakua juu yenu mlima, khudhu ma atainakum biquwwa, tukasema chukueni kile ambacho tulichowapa kwa juhudi kubwa. Wasma'u, na sikilizeni yaliyomo ndani ya Taurat na yale anayowaelekezeni mtume wenu Musa alayhi salatu wassalam. Bani Israili walipoambiwa maelezo haya, majibu yao yalikuwa ni haya yafuatayo: qalu sami'na, wakasema tumesikia, sami'na, lakini wakati huo wa asaina, na tumeasi. Sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, wa ushribu, ushribu ni kunyweshwa, na hiyo ni kinaya inayoonesha kwamba yalizidi mno mapenzi yao katika kuabudia ndama wa ng'ombe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ushribu fi qulubihimul ijla, na walinyweshwa ndani ya nafsi zao na nyoyo zao mapenzi ya kumwabudia ng'ombe. Bikufrihim, ay bisababi kufrihim, Kwa sababu ya ukafiri wao. Qul, sema, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, ubaya ulioje, bi'sa, ubaya ulioje, ma ya'murukum bihi imanukum, wa kile ambacho kinachowaamrisha imani yenu, in kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini wa kweli. Kwa hiyo aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufafanulia sababu iliyowapelekea wana wa Israeli wakatae kumwabudia Mwenyezi Mungu na waikatae Taurat, kwa sababu mapenzi ya kupenda ile ibada ya kuabudia ndama wa ng'ombe ilikuwa imeingia katika nyoyo zao, imeingia katika nafsi zao, ndiyo maana ikawa hawana muda wa kuipokea Taurat. Allah tabaraka wa taala anasema thumma tawallaitum, kisha nyinyi mkapuuza Taurati. Thumma tawallaitum ay a'radtum, kisha mukaipuuza Taurati min ba'di dhalik, baada ya kupokea ahadi hiyo kwamba mutafanya na mutaitii Taurati. Thumma tawallaitum, kisha mukaipuuza Taurati min ba'di dhalik ay min ba'di almithaqi, baada ya ile ahadi muliopewa na Allah, ani taati, na kuto kumtii Mwenyezi Mungu. Falaula fadlullahi alaikum, basi lao si fadla za Mwenyezi Mungu alizoneemesha juu yenu. Falaula fadlullahi alaikum, basi si lau fadla za Mwenyezi Mungu alizofadlisha juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, lakuntum minal khasirin, mngelikuwa ninyi ni wenye hasara. Hii ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Bani Israil kukataa kuitumia Taurat na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwasamehe makosa yao na akaichelewesha adhabu yao. Tendo hili la kuichelewesha adhabu na msamaha aliyowapa, haya yalitokana na fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakum bitauba au ta'khiri al'adhabi, lau si fadla ya Mwenyezi Mungu wa rahmatuhu, na rehma zake, lakum, kwenu nyinyi, bitaubati, kwa kuwakubalia toba yenu, au taakhiri al'adhabi, au kwa kuichelewesha adhabu. Lau si hii fadla ya Allah, lau si hii rehma ya Allah, lakuntum minal khasirin, mungelikuwa ninyi ni watu wenye kuangamia. Lakuntum minal khasirin ay minal halikin, mungelikuwa ninyi ni watu wenye kuangamia. Allah tabaraka wa taala anawakumbusha Bani Israil yale aliyoyafanya kwa wale waliompinga Mwenyezi Mungu. Kuna watu walikatazwa wasivue samaki siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ndiyo siku ya ibada. Wao hawakumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanaweka nyavu siku ya Jumamosi na wanavua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa adhabu, akawageuza kuwa nyani. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau si fadla ya Mwenyezi Mungu na rehma zake, lakum, kwenu nyinyi, bitaubati au taakhiri aladhab, kwa kuwapokelea toba yenu au kuichelewesha adhabu, lakuntum minal khasirin, mungelikuwa ninyi ni wenye hasara. Kwa lipi? Kwa sababu ya aya inayokuja mbele, walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabt, Walaqad alimtum, hiyo ni lamul qasam, wallahi mmeelewa nyinyi. Walaqad alimtum, wallahi mmeelewa nyinyi, ay araftum, mmewaelewa, alladhina, wale ambao i'tadau fi sabti, waliokiuka mipaka siku ya Jumamosi. I'tadau minkum fi sabti, mmewaelewa wale ambao waliokiuka mipaka katika nyinyi siku ya Jumamosi, bisaidi samaki, kwa kuvua samaki. Allah tabaraka wa taala aliwaharamishia wana wa Israeli kuvua samaki siku ya Jumamosi, hawaruhusiwi kwenda baharini, na badala yake ni siku ya ibada. Wao walichokifanya, wakawa wanatandika nyavu, alafu wanakwenda katika ibada. Wanatandika nyavu zao ile siku ya Jumamosi, alafu wanakwenda kufanya ibada, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza. Sasa hawa Mayahudi ambao walikataa kuifanyia kazi Taurati, Allah Tabaraka wa Taala anawakumbusha yale yaliyowatokea wale waliokuwa na utaratibu wa kwenda kuvua samaki siku ya Jumamosi. Anawaambia, walaqad alimtum, wallahi, hiyo ni lamul qasam, wallahi mmewaelewa nyinyi, walaqad alimtum alladhina i'tadaw, wallahi mmewaelewa wale ambao waliovuka mipaka. I'tadaw ay tajawazul hadda, tajawazul hadda, waliovuka mipaka, minkum, katika nyinyi, fi sabti, katika siku ya Jumamosi. Walivuka vipi? Bisaidi samaki, kwa kuvua samaki. Waqad nahainahum anhu, na hali ya kuwa tuliwakataza kuvua samaki siku ya Jumamosi. Wahum, na hao yaliyowakuta hayo walikuwa ni ahlu Aila, ni watu wa Aila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza siku hii kwenda kufanya uvuvi, lakini wakampinga Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faqulna lahum, tukasema kuwaambia hao waliokuwa wanakwenda kuvua samaki. Faqulna lahum, tukasema kuwaambia hao, kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani waliowekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Faqulna lahum, tukasema kuwaambia hao, kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani waliowekwa mbali, ai mubidin, waliowekwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakanu, basi wakawa. Kwa hiyo katika wana wa Israeli kuna waliogeuzwa kuwa nyani kwa sababu tu ya kupinga amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kunu qiradatan khasiin, kuweni nyani waliowekwa mbali na rehma ya Allah, ai mubidin, waliowekwa mbali kabisa. Fakanu, wakawa. Kwa hiyo wale wote ambao waliokwenda kuvua samaki siku ya Jumamosi wote waligeuzwa kuwa nyani. Lakini pia wahalaku baada thalathati ayyam, wakafa wote baada ya siku tatu. Kwanza waligeuzwa kuwa nyani, ilipofika siku ya tatu wote wakafa. Hii yote ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaonesha Bani Israili uwezo wake aliyokuwa nao. Mwanadamu kutoka kuwa mwanadamu mpaka kuwa nyani, hapa pana ibra, pana mazingatio, pana kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fi sabti, na kwa hakika wallahi mmewaelewa, alimtum ay araftum, mmewafahamu alladhina, wale ambao i'tadaw ay tajawazu alhadda.
Waliovuka mipaka, minkum, katika nyinyi, fi sabti, katika siku ya Jumamosi, bisaidi samaki, kwa kwenda kuvua samaki. Waqad nahainahum anhu, na hali ya kuwa tumeshawakataza tendo la kwenda kuvua Jumamosi. Wahum, na hao walikuwa ahlu Aila, ni Mayahudi wa mji wa Aila. Faqulna lahum, tukasema kuwaambia watu hao, kunu qiradatan khasiin, kuweni, kunu, kuweni qiradatan khasiin, nyani waliowekwa mbali kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakanu, wakawa, wahalaku ba'da thalathati ayyam, wakafa wote baada ya siku tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza adhabu hii ya hawa kugeuzwa nyani kwamba ni ibra. Faja'alnaha, ay faja'alna tilka al'uqubata, faja'alnaha, tukaifanya hiyo adhabu, faja'alnaha ay faja'alna tilka al'uquba, tukaifanya adhabu hiyo nakala lima baina yadaiha, ni mazingatio. Nakala ay ibra, ibratan mani'atan min irtikabi mithli ma amilu, tukaifanya faja'alnaha, tukaifanya adhabu hiyo ya kuwageuza nyani, ay tilka aluqubata, tukaifanya adhabu hiyo nakala ni kielelezo au ni mazingatio, ibratan mani'atan, ni mazingatio yenye kuzuia, min irtikabi mithli ma amilu, ya kufanya dhambi mfano wa kile walichokifanya, kwamba na nyinyi mkifanya hivyo yatawakuteni kama haya, kama vile ilivyokuwa kwa Firauni alivyoangamizwa katika bahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi kile tukio hili linafanyika au baadaha, au itakuwa ni mazingatio kwa umma zitakazokuja baada ya hili tukio kupita, baada ya hii adhabu, wale watakaokuja watasoma ndani ya vitabu vitakatifu, watajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwageuza watu kuwa nyani. Na kama tunavyosema, hili lilikuwa kwa watu waliopita. Sisi Waislamu na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatujapewa adhabu kama hizi. Mtu siku ya Ijumaa hatakiwi baada ya adhana ya pili kufanya biashara, lakini bado mtu anafanya biashara. Kama ingelikuwa akikataa kufanya ibada anageuzwa kuwa nyani, basi jamii yetu ingelikuwa na watu wa aina kama hiyo wengi. Sasa hii ilikuwa ni kwa wale Bani Israili, lakini sisi kwetu imekuwa ni kielelezo, ni mazingatio kwamba yule ambaye atakayekwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yanaweza yakamkuta mfano wa haya ambayo yamewakuta wana wa Israeli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faja'alnaha nakalan, tukaifanya adhabu hiyo kuwa ni mazingatio, lima baina yadaiha, kwa wale waliokuwa mbele ya adhabu hiyo, kwa maana al-umam allati fi zamaniha wama khalfaha, na wale waliokuja nyuma ya tukio hilo na adhabu hiyo, wa mau'idhatan lilmuttaqin, pia ni mawaidha kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposoma maelezo haya ndani ya Qur'an anawaidhika, anakuwa na hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachukua tahadhari. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa mau'idhatan lilmuttaqin, na ni mawaidha Kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mau'izatan lilmuttaqin Allah, na ni mawaidha kwa wamchao Allah. Wa khussu bidhikri, na hapa walitajwa waumini na wacha Mungu. Mungu hakusema wa mau'izatan linnas, ai wa mau'izatan lilmuttaqin. Sasa kwa nini wametajwa wacha Mungu? Kwa nini Allah aseme wa mau'izatan lilmuttaqin? Ndio anasema shekhe, wa khussu bidhikri, na walihusishwa hapa wacha Mungu kwa kutajwa kabisa, wa mau'izatan lilmuttaqin, walitajwa liannahum, kwa sababu wao almuntafiuna, ndio wanaonufaika na mawaidha. Mawaidha, aya za Qur'an, ahadithu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wanawaidhika nazo wacha Mungu. Asiyekuwa na chembe ya imani na chembe ya takwa, utasoma aya zote, utasoma hadithi zote, hawezi kupata mawaidha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza hii aya kwa kusema wa mau'izatan lilmuttaqin, na hayo ni mawaidha, adhabu hiyo ni mawaidha kwa wamchao Allah. Wa khussu bidhikri, na wamehusishwa waumini na wacha Mungu kwa kutajwa, liannahum, kwa sababu wao wacha Mungu almuntafiuna, ndio wanaonufaika na mawaidha, bikhilafi ghairihim, tofauti na wengine. Mtu mwingine akisikia anapita sikio la kulia, yatoka sikio la kushoto, kwa hiyo hana muda wa kuwaidhika. Wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Aya hii ndiyo iliyopelekea sura hii iitwe Suratul Baqara. Tulisema awali tulipokuwa tunaanza kusoma Suratul Baqara, tulisema kwamba sura inapewa jina kwa sababu ya lile tukio lililozungumzwa katika sura hiyo. Hii aya inayosema wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ndiyo iliyopelekea sura hii iitwe Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Allah tabaraka wa taala anatueleza sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabiyullah Ibrahim alayhi, Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam, ya kutaka watu wake wamchinje ng'ombe. Sababu ya Sayyidina Musa alayhi salam kuwataka watu wake wamchinje ng'ombe. Ibn Abi Hatim anatupokelea kisa hiki, anasema kana rajulun min bani Israila aqima, kana rajulun min bani Israila aqima, kulikuwa na mtu fulani katika wana wa Israeli alikuwa tasa, kwa maana alikuwa hana mtoto, ay la yuladu lahu, hazai pati mtoto. Wa kana lahu malun kathirun, na huyu bwana alikuwa na mali nyingi. Wa kana ibnu akhihi warithahu, na alikuwa mtoto wa ndugu yake ndiyo mrithi wake. Ina maana kwamba kuna mtu yeye ana mali lakini hana mtoto, lakini kulikuwa na ndugu yake. Ndugu yake huyo alikuwa na mtoto. Huyu mwenye mali ambaye hana mtoto hana wa kumrithi isipokuwa ni huyu mtoto wa ndugu yake, ndiye mrithini wake. Sasa huyu mtoto alikuwa anamwangalia huyu baba yake mdogo, huyu ana mali lakini hana wa kurithi. Alichoamua, faqatalahu, akamuua ili apate kurithi mapema zile mali. Faqatalahu thumma ihtamalahu laila, alimuua huyu baba yake mdogo mwenye mali, kisha akamchukua usiku kwa usiku. Fawadaahu ala babi rajulin minhum, Kaenda akamuweka yule baba yake mdogo kwenye mlango wa mtu fulani katika Bani Israili. Thumma asbaha yadda'ihi alayhi, kisha akaamka asubuhi akamuendea yule mwenye nyumba kumlalamikia kwamba wewe ndiye uliyeniulia baba yangu. Kafanya tendo la kuua, akamchukua baba yake akamweka mlangoni kwa mtu mwingine, alafu akamuendea akamwambia, wewe umeniulia baba yangu, yupo mlangoni kwako hapa, na aliyekamatwa na kidhibiti ndiyo mwizi. Basi watu wakaanza kugombana, wakashindana. Faqala dhurra'i minhum wannuha, akasema mtu fulani mwenye maono na mwenye akli akasema, alama yaktulu ba'duna ba'dha, kwa lipi tunagombana sisi kwa sisi? Wa hadha rasulullahi fikum, na hali ya kuwa huyu hapa huyu mtume wa Allah munaye mbele yenu. Faatau Musa alayhi salam, basi wakamwendea Nabii Musa alayhi salatu wassalam, fadhakaru lahu, wakamuelezea yeye, akaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala akawaambia, waambie wachinje ng'ombe. Ng'ombe huyu akishachinjwa, kichukuliwe kiungo katika mwili wa huyu ng'ombe, apigwe yule maiti, atasema nani aliyemuua. Kwa hiyo Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kupewa maelekezo hayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaendea watu wake akawaambia, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisheni muchinje ng'ombe. Qalu, wakasema Mayahudi, atattakhidhuna huzwa, unatufanyia maskhara bwana? Sisi tunahitaji kumjua nani aliyemuua huyu. Wewe unakuja unatueleza inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anawaamrisheni muchinje ng'ombe. Aina alaqa baina qatli an-nas au qatli al-insan wa dhabhi al-baqara, kuna mahusiano gani kati ya kufa mtu na kuchinja ng'ombe? Basi Musa alayhi salatu wassalam, kwa vile alishaambiwa na Allah tabaraka wa taala wachinje ng'ombe, hakuwa na jibu lingine isipokuwa ni wao Bani Israili watekeleze amri hii waliopewa na Allah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadhkur idh qala Musa liqaumihi, kumbuka aliposema Musa kuwaambia watu wake, waqad qutila lahum qatilun, na hali ya kuwa ameuawa kwao muuliwa, la yudra qatiluhu, hajulikani muuaji wake. Wasaluhu an yad'u Allah, wakamuomba Musa alayhi salam amuombe Allah an yubayyinahu lahum, ili awabainishie nani aliyemuua huyo mtu. Fadaahu, Musa akamuomba Allah, Allah akasema inna Allaha ya'murukum. Musa akawaambia, Mungu anasema hakika Allah anawaamrisheni an tadhbahu baqaratan, muchinje ng'ombe yoyote. Tena imekuja kwa nakira, hakutakiwa mnene, hakutakiwa mwenye miaka mitatu, yoyote yule, kinachotakiwa ni ng'ombe tu. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan, hakika Allah anawaamrisheni mumchinje ng'ombe. Qalu, wakasema Mayahudi, atattakhidhuna huzua, unatufanyia maskhara? Qala a'udhu billah. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akasema a'udhu billah Amtani'u billah, ninajizuia kwa Allah. A'udhu billah ay amtani'u billah, ninajizuia kwa Mwenyezi Mungu, an akuna minal jahilin, mimi kuwa katika watu wenye kufanya istihzai. Neno aljahilin ay almustahziin, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mimi miongoni mwa wale wenye kufanya istihzai. Bani Israil lamma alimu annahu azama, walipojua kwamba kweli Musa amekusudia kwamba ng'ombe achinjwe. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu, lamma alimu annahu azama, walipojua wana wa Israil kwamba Musa ameazimia kweli kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu ametaka tuchinje ng'ombe. Qalu, wakasema ud'u lana rabbak, tuombee kwa Mola wako. Ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako. Yubayyin lana mahi, atubainishie ni ng'ombe wa miaka mingapi. Mahi ay masinnuha, ni ng'ombe wa miaka mingapi. Swali ambalo halikuwa la msingi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alishawaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan. Kwa hiyo ilikuwa hakuna sababu ya kuangalia miaka ya ng'ombe. Kilichokuwa kinatakiwa hapa wao kumtafuta ng'ombe na kumchinja. Na ndiyo maana Qur'ani ikatukataza sisi, la tasalu an ashiya, usipende kuuliza uliza hiki haramu hiki halali. Inawezekana ikaja aya ikaharamisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma amartukum bihi ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, kile ninachowakatazeni kiacheni na kile ninachowaamrisha kifanyeni kwa kadri ya uwezo wenu. Wa innama ahlaka alladhina min qablikum, na hakika si vinginevyo yamewaangamiza wale ambao waliopita kabla yenu, kathratu masailihim, uwingi wa maswali yao. Hawa waliambiwa Mungu anawatakeni muchinje ng'ombe, ilikuwa kinachohitajika kwao ni kuchinja ng'ombe, lakini wakaanza maswali, qalu ud'u lana rabbaka mahi, wakasema tuulizie kwa Mola wako huko, tuombee kwa Mola wako atueleze. Yubayyin lana ma hiya, atubainishie, atuwekee wazi. Ma hiya ay ma sinnuha, ni ng'ombe mwenye umri wa miaka mingapi? Qal, akasema Musa alayhi salam, innahu ay Allah, Allah anasema ay innahu, hakika Allah yaqulu, anasema innaha baqaratun la faridun, ng'ombe anayetakiwa kuchinjwa asiyekuwa na miaka, la faridun ay musinna, si mwenye miaka, kwa maana si mkubwa, wala bikrun, na wala si mdogo. Innaha baqaratun la faridun wala bikrun, ng'ombe anayetakiwa kuchinjwa si mkubwa na wala si mdogo. Awanun baina dhalik, ni nusu ya hayo mawili, yupo kati na kati, si mdogo si mkubwa. Awanun ay nisfu, ni yupo nusu kwa nusu. Baina dhalika, kati ya udogo na ukubwa. Baina dhalika ay baina almadhkuri min as-sinin, kati ya kile kilichotajwa katika miaka. Fafa'alu ma tu'marun, fanyeni mulichoamrishwa. Nyinyi mmetakiwa mchinje, usiulizie miaka, usiulizie umri. Fafa'alu ma tu'marun, fanyeni mulichoamrishwa. Ay fafa'alu ma tu'maruna bihi min dhabhiha, fanyeni kile mulichoamrishwa cha kumchinja ng'ombe, kwa sababu aya imekuja inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kwa vile alikuwa anaongea na watu ambao akili zao zina matatizo, bado waliendelea kumng'ang'ania Musa alayhi salatu wassalam.
Qalu ud'u lana rabbak, wakasema wana wa Israeli, tuombee kwa Mola wako, yubayyin lana ma launuha, atufafanulie, atubainishie ni ng'ombe wa rangi gani. Ma launuha, rangi yake ni ipi? Qala, akasema Musa, innahu, hakika ya Allah, yaqul, anasema innaha baqaratun safra, ng'ombe anayetakiwa kuchinjwa ni wa rangi ya njano iliyoivya sana. Safrau ni shadidu sufra, mwenye rangi ya njano mno. Faqi'un launuha, imewivya mno rangi yake. Faqi'u ay shadidu sufra, imewivya mno rangi yake. Tasurru nadhirin, inawavutia wenye kumuangalia. Tasurru an-nadhirin, inawavutia hiyo rangi. An-nadhirina ilaiha, wale ambao wenye kumwangalia huyo ng'ombe. Bihusniha, kutokana na uzuri wake. Ai tuujibuhum, inawavutia. Qalu, wakasema tena Mayahudi, ud'u lana rabbak, tuombee kwa Mola wako, yubayyin lana, atufafanulie ma hiya, ni yule anayefanya kazi, anaelimishwa au asielimishwa. Ma hiya, ma hiya ai asaima am amila, ni yule tu anayepelekwa kupelekwa malishoni anakula na kurudi, au yule amila. Amila ni ng'ombe anayefanyishwa kazi kama vile ya kumwagilia maji mashambani, ya kubeba mizigo, ya kufungua majembe akalima. Ni wa aina gani? Na tunauliza hivi kwa sababu innal baqara tashabaha alaina, kwa sababu ng'ombe, innal baqara, kwa sababu ya ng'ombe, ai jinsahu alman'utu bima dhukir, jinsi ya ile iliyosifiwa, jinsi iliyosifiwa kwa kile kilichotajwa. Tashabaha alaina, kina utata kwetu sisi, hatumjui ni wa aina gani. Tashabaha alaina likathratihi, kwa wingi wake. Falam nahtadi ila almaqsud, basi hatujafikia kuelewa malengo na makusudio ya ng'ombe. Wa inna insha Allah, na sisi Allah akitaka, la muhtadun ilaiha, ni wenye kuongoka na kumfahamu ng'ombe huyo. Kwa hiyo bado Bani Israil waliendelea kumuuliza maswali Musa alayhi salam katika kufafanuliwa aina ya ng'ombe anayetakiwa, jambo ambalo wala hawakulazimika kulifanya. Allah subhanahu wa ta'ala aliwataka wachinje ng'ombe. Sawa sawa, mtu tu akamwambia mkewe, ninyoshee kanzu. Zipo kanzu karibuni tano, hana sababu ya kuuliza rangi gani, yeye anatakiwa achukue kanzu anyoshe. Sasa hawa walitakiwa wachinje ng'ombe bila ya kuzingatia aina wala rangi ya ng'ombe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna insha Allah, na sisi akitaka Allah, la muhtadun, tutakuwa ni wenye kuongoka, ilaiha, kwa huyo ng'ombe anayetakiwa. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema law lam yastathnu lama buyinat lahum, lau kama sikusema insha Allah, lau kama si Bani Israila kusema wa inna insha Allah lama buyinat, wasingelifafanuliwa. Lakini ile neno wa inna insha Allah la muhtadun ndilo ambalo lilipelekea Allah subhanahu wa ta'ala sasa awafafanulie. Allah akasema qala innahu yaqulu innaha, Musa alayhi salam akasema innahu, hakika Allah yaqulu, anasema innaha baqaratun la dhalul, ng'ombe anayetakiwa kuchinjwa si yule anayedhalilishwa kwa kupewa kazi. La dhalul ay ghairu mudhallala bil amal, si yule anayedhalilishwa kwa kufanya kazi. Tuthiru al-ardha, anayelima na kuichimbua ardhi. Tuthiru ay tuqlibuha liziraa, anayeigeuza geuza ardhi kwa ajili ya kilimo. Wala tasqi alhartha, na si yule ambaye anayemwagilia mimea. Wala tasqi alhartha, na wala si yule ambaye anayemwagilia mimea. La shiyata fiha, asiyekuwa na kasoro. La shiyata fiha, kwa maana hana kasoro yoyote, si mlemavu, si mgonjwa, hana matatizo yoyote. Qalu, Mayahudi wakasema, alana ji'ta bilhaq, sasa hivi sasa umetamka kwa ufafanuzi na ubainifu wa wazi. Alana ji'ta bilhaq, hivi sasa umetamka kwa haki, kwa maana natakta bilbayani tami, umetamka kwa ubainifu na ufafanuzi wa wazi. Basi fatalabuha, wakaanza kumtafuta ng'ombe huyo. Fawajaduha inda alfata albari bi ummihi, wakamkuta ng'ombe huyo kwa kijana aliyekuwa mwema kwa mama yake mzazi. Fashtaruha, wakamnunua, au fashtarauha, wakamnunua bimil'i miskiha dhahaban, kwa kujaza bimil'i miskiha dhahaban, kwa kujaza rundo la dhahabu. Lakini haya yote yaliwakuta kwa sababu wao wenyewe walijipa uzito. Allah subhanahu wa ta'ala aliwataka wachinje ng'ombe bila ya kuzingatia aina wala rangi wala miaka ya huyo ng'ombe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhabahuha, wakamchinja huyo ng'ombe. Wama kadu yafalun, na ilikaribia kutofanya hivyo. Wama kadu yafalun, walikaribia kutofanya hivyo. Kwa nini? Lighalai thamaniha, kwa ughali wa thamani yake. Kwa hiyo anasema qala innahu yaqul, Musa alayhi salam akasema, Allah anasema innaha baqaratun, hakika huyo ng'ombe anayetakiwa kuchinjwa ni ng'ombe la dhalulun, ay ghairu mudhallalatin bil'amali, asiyedhalilishwa kwa kufanya kazi. Tuthiru al-ardha ay tuqallibuha liziraa, anayeigeuza na kuichimba chimba ardhi kwa ajili ya kilimo. Wala tasqi al-hartha ay al-ardha al-muhayyaa, na wala hamwagilii ardhi iliyoandaliwa liziraa, kwa ajili ya kilimo. Musallamatun min al-uyubi wa athari al-amal, aliyesalimika aliyeepukika min al-uyubi, kutokana na kasoro kama vile labda kukatika masikio, kuwa jicho moja hana, sijui kiguru. Wa athari al-amali, na aliyeepukika na zile athari za kufanyishwa kazi. La shiyata fiha, ay la launa fiha, asiyekuwa na rangi. Ghaira launiha, isipokuwa ile rangi yake tu ya asili, sijui baka jekundu, baka jeupe, baka jeusi. La shiyata fiha ay la launa fiha, asiyekuwa na rangi. Qalu, wakasema Mayahudi, alana, hivi sasa, jiita bilhaq ay nataqta bilbayani tami, umetamka kwa ubainifu wa wazi. Kwa hiyo kama tulivyosema, fatalabuha, wakamtafuta, fawajaduha inda alfata, wakamkuta ng'ombe huyo kwa kijana albari biummihi, aliyemwema mtiifu kwa mama yake. Fashtarauha bimil'i maskiha dhahaban, wakamnunua kwa ujazo wa dhahabu. Fadhabahuha, wakamchinja. Wama kadu yafalun, walikaribia kutokufanya, walikaribia kutofanya hivyo. Lighalai thamaniha, kwa ughali wa thamani ya huyo ng'ombe. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau dhabahu ayya baqaratin kanat, lau wangelichinja ng'ombe yoyote yule aliyekuwa, la ajzaatuhum, angelitosheleza ng'ombe huyo, angeliwatosheleza. Walakin shaddadu ala anfusihim, isipokuwa walijitia uzito katika nafsi zao. Fashaddada Allahu alaihim, na Allah subhanahu wa ta'ala akawatia uzito.
Kwa hiyo hakuna sababu, ad-dinu al-yusru wala al-usr, dini hii ni nyepesi, usijitie uzito. Fanya jambo kwa kadri ya uwezo wako, fanya jambo kwa wepesi. Hawa walijitia uzito, maswali yalikuwa mengi, hatima yake wakajikuta kwamba wanakwenda kumtafuta ng'ombe mwenye thamani kubwa. Sasa aya zinazofuata zilikuwa ndo haki yake zitangulizwe, kwa sababu ndizo zinaeleza huyo aliyeuawa, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha. Hizi aya za mauaji zilibidi zitanguliwe, alafu tiba na suluhisho la kumtambua nani muuaji lifuate. Lakini utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zimeanza aya hizi za kutafuta tiba kabla ya kumweleza huyo aliyeuliwa. Insha Allah tutasimama hapa, kesho tutakuja kuanza wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wallahu a'lam.
Kwa Sheikh, hapo tunapata funzo, hatutaki kuuliza uliza.
Hatutakiwi kuuliza maswali yasiyokuwa na faida. Kuulizwa tunaruhusiwa, lakini yasiwe maswali yasiyokuwa na faida. Hawa maswali yao hayakuwa na faida, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka wachinje ng'ombe, lakini wao wakaanza kutafuta aina ya ng'ombe, rangi ya ng'ombe, umri wa ng'ombe. Lakini hayo yote ilikuwa ni pia kuonesha kwamba mara nyingi mkaidi, ukimkuta mtu akuuliza swali ukamjibu akaenda swali la pili, ujue kwamba huyu lengo lake sio kutaka kufahamu, lengo lake ni ubishi. Ndicho ambacho hapa tunachojifunza, kwa sababu kama ingelikuwa lengo lao ni kuelewa, swali la mwanzo lilitosha kabisa kwamba ng'ombe asiyekuwa mkubwa wala si mdogo, awanu baina dhalik, ni ng'ombe wa wastani, mtafuteni huyo, chinjeni. Lakini kwa sababu ilikuwa lengo ni kuleta ubishi, wakauliza maswali mengi, hatima yake wakajikuta wanakwenda kuchinja ng'ombe mwenye gharama kubwa, mwenye thamani kubwa, pasipo na sababu ya msingi. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu inatukataza kuuliza maswali yasiyokuwa na msingi. Mtu anauliza, hivi Adam alikaa pepo gani? Hata ukijua wewe inakusaidia nini? Uliza furudhu salati ngapi? Mambo ya wajibu katika sala mangapi? Mambo gani yanayotenguka udhu kwa sababu unatakiwa uswali wewe? Mambo gani yanayobatilisha funga? Haya ndio maswali ya msingi. Lakini unauliza Adamu alikuwa mzungu Mwafrika? Hata ukijua alikuwa Mwafrika, wewe unanufaika na nini? Kwa ni lazima maswali yawe maswali ambayo ya kuleta faida. Hawa Bani Israili walijikuta wanafika pahala wanaingia gharama kubwa kwa sababu maswali yao yalikuwa hayana msingi. Kwa hiyo ni vizuri tunapouliza maswali yawe ya faida, yawe maswali ambayo mtu akitoka pale kuna jambo amelipata. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، والحمد لله رب العالمين.